Kumetokea na watu, wimbi kubwa la wateja kuiba maji. Ule ni uhujumu uchumi, kwa maana kwamba wanaingilia miundombinu ya serikali. Sasa watu hao wamekuwa wakichepusha maji nyuma ya mita, na yale maji yanapita, wanayatumia pasipo kupita kwenye mita. Ule ni uhujumu uchumi, wanahujumu miundombinu ya serikali, wanahujumu miundombinu inayofadhiliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Tatizo limekuwa ni kubwa sana kwa manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Mpaka sasa kwa kipindi cha mwezi wa nane tu wateja 18 tumewakamata wakijihusisha na wizi wa maji, na hatua kali za kisheria zimechukuliwa dhidi yao, kwa maana kwamba jeshi la polisi wametupa msaada mkubwa sana kwenda kuwakamata watu wale, na wengine wao ni matajiri, sio kwamba hana uwezo wa kulipa bili zao, ni matajiri. Mfano kama Bulega hapa tumemkamata mwizi wa maji mkubwa tu, tajiri tu mkubwa, alikuwa amechepusha maji na ana matenki manne na matenki ya chini, kwa hiyo akawa anajaza katika yale matenki yake, baadaye anafunga. Ukiona pale hapa Tanganyika hapa napo tumemkamata mwizi wa maji. Bulonge kule tumekamata mwizi wa maji, maeneo ya Mlole na mwingine kama mmevyosambaza kwenye vyombo vya habari, anadiriki mpaka kumwagilizia bustani maji ambayo sisi kama KUWASA tumempelekea tukiamini kwamba yale maji yatapita kwenye mita, lakini kwa namna yake yeye mwenyewe amenunua spana, ikifika jioni, ikifika asubuhi anafungua mita anaiweka pembeni na anachota. Kwa hiyo leo ni uhujumu uchumi. Tunawashukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi, wamekuwa wakitusaidia katika kuwatia nguvuni watu wanaohujumu miundombinu ya serikali. Niwatoe wito wananchi wa manispaa ya Kigoma kuacha vitendo vya kuhujumu miundombinu ya serikali. Haya maji tunayoyasukuma kuyatoa katika kituo chetu cha Bangwe kule Amani Beach, tunatumia gharama kubwa kumfikishia mteja. Tumetumia umeme kuyasukuma maji, hayaji tu hivi hivi. Tumetumia madawa kuyatibu yale maji ili kuhakikisha tunalinda afya ya mlaji ambaye ni mwananchi ambaye anaenda kuyatumia yale maji kwa hatua ya mwisho. Sisi kama serikali, serikali ya mkoa iko macho kupitia jeshi letu la polisi, tunawakamata na tunapowakamata tunawafikisha mahakamani. Na adhabu iko wazi, ni kuanzia faini ya 500,000 mpaka milioni 50 au kifungo cha miaka 2 au zaidi. Kwa hiyo ni wasihi sana wateja wetu kuacha kujihusisha na uibaji wa maji. Ule ni kesi ya uhujumu uchumi. Sheria iko wazi, ni uhujumu uchumi, wanahujumu miundombinu ya serikali. La pili, liko wimbi kubwa limejitokeza la wizi wa dira za maji, nalo limekuwa kero. Niwaombe wananchi wenye taarifa zitakazotusaidia kuwakamata hao watu wanaoiba dira za maji. Tunaweza tusimkamate mwizi paseli, lakini tukamkamata yule mtu anayepelekewa, kwa sababu kunaweza kutokeza genge la mtu mmoja anawafadhili hawa vijana wanaohujumu hii miundombinu ya serikali. Unaweza kujitokeza mtu mmoja akawa anawafadhili hivi vikundi vidogo vidogo vya vijana kwa kuwarubuni na kuwapa fedha kwamba niletee dira ya maji, mimi nitakupa fedha. Niwasihi sana wananchi watupe taarifa zitakazotusaidia sisi kumkamata yule mtu anayepelekewa zile dira za maji baada ya vijana hawa kuziiba kule mitaani. Na tujua kwa sababu sisi wananchi tunaishi na hawa watu, tunafahamu Kigoma hii sio kubwa sana ya kusema kwamba kinapotokea jambo lisipatikane. Mabalozi wetu wenye viti wa serikali za mtaa watusaidie kubaini haya, kwa sababu ni ndiko wanakoishi na watu, na sisi sote jamii nzima tunaishi na watu. Kwa hiyo sio jambo la asili sana kwamba inapoibiwa dira ya maji isipatikane kwamba inaenda kufanyiwa wapi au inaenda kuuzwa wapi. Kwa hiyo sisi tunawajua wananchi, sisi wenyewe tunawajua. Tunaoathirika ni sisi wananchi, kwa sababu ile mita inapoibiwa yule mwananchi anaathirika kwanza kwa kukosa huduma ya maji, kwa sababu wakati ule huduma ya maji itasitishwa pale. Pili, ile miundombinu pale imeharibika. Wakati mwingine mita zinaibiwa usiku, maji yanatiririka usiku, siku mzima maji yanatiririka mahali pale. Kwa hiyo inakuwa ni hasara pia kwa serikali. Kwa hiyo leo linaweza lisitokee kwako, lakini kesho likatokea.
Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi waweze kutusaidia kubaini ni wapi ambako dira hizi za maji zinakopelekwa. Watusaidie sana katika hili ili tuweze kuwatia nguvuni na tuweze kukomesha swala hili la wizi wa dira za maji.